Asubuhi moja huyu mshua anaamua kuingia chumbani kwa mwanaye. Huyu dogo anaitwa Sevia. Then anamuamsha. Huu ni muda wa kwenda shule lakini wewe bado umelala. Mbona elimu unaiona simple hivi? Jiandae na leo nakupeleka mwenyewe. Mshua, matajiri wengi hawajasoma na maisha yao yako poa tu. Lakini wewe unazidi kunikazania kuhusiana na masuala ya shule. Basi Sevia kabidi amke aanze kujiandaa ili aweze kupelekwa shule na mshua. Kipindi Sevia amefika shule, kuna mwanadada anaitwa Tamara anajaribu kumsimamisha, lakini jamaa anapita tu. Muda sio mrefu anakuja rafiki yake, anaanza kumhadisia kuhusiana na yule mkaka mzuri anaitwa Sevia, lakini rafiki yake anaamua kukataa na kumwambia kwamba mshikaji ni wa kawaida sana, alafu yule sio type yangu. Kama vipi tufanye faster tuende darasani, acha kumtaja tu huyo jamaa kila saa, kila muda Savi Savi, hem tuondoke. Huku tunatambulishwa kwa mshikaji wake Savi, amemfuata ili kumkumbusha kuhusiana na assignment. Huyu jamaa ndo huwa anamfanyia assignment zake zote, lakini leo amekuja na wazo la tofauti. Anamwambia mshikaji kwamba dau limepanda, natakiwa kulipa umeme na kila kitu juu yangu. Kwa hiyo mwanangu, utakiwa ulipe hela nyingi sana niweze kukufanyia assignment. Kwa kuwa Savi alikuwa hapendi shule, ikabidi akubaliane na mshikaji. Akamwambia poa tu, wewe fanya hiyo assignment na hela yako nitakutumia. Jioni Savi anaitwa na mshua wake kwamba wanataka kuzungumza. Nataka leo tuende wote ofisini ukakutane na bodi nzima. Savi anafurahi pale kinoma kwa sababu hapendi sana shule, akajua tayari ameshapata nafasi katika kampuni. Lakini mshua wake anamsisitiza kwamba kama anataka nafasi kwenye kampuni anatakiwa kumaliza shule kwanza na apate ufaulu mzuri, hapo ndipo atapata nafasi. Lakini akileta mchezo katika shule hawezi kabisa kukaa nafasi yoyote katika kampuni yake. Ahakikishe kwanza anamaliza chuo, baada ya hapo ndo atamsaidia. Huku Tamara bado hajakata tamaa kwa Savi, anajipitisha kwake, lakini mshikaji ajali wala nini, yeye anapita tu. Malife anafika hapa alipo Whitney pamoja na Tamara. Jamaa anamtaka sana Whitney lakini bado anakataliwa. Anaambiwa maneno machafu kinoma. Wewe sio type yangu. Shuleni kuna watu wengi sana lakini bado unanisumbua. Chukua time mzee, tafuta mtu mwingine. Washikaji zake Malife anamuuliza, umempendea nini Whitney mwanangu? Mbona kama unakazania sana afu demu analeta maringo?
Nyash. Jaga. Nyash is life.
Huku darasani mwalimu akiendelea kufundisha, akaamua kumuuliza swali Malife, lakini Malife akili yake haipo kabisa darasani, akashindwa kujibu lile swali. Lakini Purity alikuwa ni mtu ambaye amenyosha mkono, mwalimu akampa nafasi na akalijibu swali vizuri. Baada ya kutoka pale darasani, Malife na wenzake wakawa wakimsubiri Purity akitoka nje ya darasa. Wewe demu unajiona nani? Unajifanya unajibu kila swali, ni yako ilikuwa ni kunizalilisha tu. Sasa nataka kukuonyesha hichi kitu, utakuwa unatutumikia kila siku hapa, maana umekuja kusoma kwa ajili ya scholarship na utatakiwa utumike vizuri. Kuanzia leo utakuwa unafanya assignment zetu zote. Sasa ole wako uzingue. Alafu akachukua magongo yake wakayatupa, wakamwacha Purity pale chini akiwa akiendelea kulia. Whitney alisema kwamba Sevia sio type yake, lakini hapa anaonekana akimsogelea sana, akijaribu kumpa muda, akitafuta attention hivi. Lakini Tamara anaona kile kitu. Huyu si alisema sio type yake huyu, kumbe ananizunguka. Kwa hiyo ulikuwa unamtaka, si ungeniambia tu rafiki yangu, kwa nini unanizunguka zunguka hivi? Akiwa nyumbani anaambiwa kwamba kuna mgeni yupo chini anakusubiri. Savi ikabidi asimame na aende kumcheki ni nani alikuja kumtembelea nyumbani kwao. Kumbe ni Whitney. Demo anajisogeza sana kwa mshikaji, anajenga ukaribu namna fulani hivi. Kesho yake asubuhi, Savi anampita kama hamjui, lakini jana walikuwa wote nyumbani kwao. Malife na wanaye wanaamua kumuita Sevia, wanamzingua kuhusu Whitney. Achana na ule demu mwanangu, mimi namtaka. Kama vipi naomba upite mbali naye, akija huku pita kule mwanangu, tusije tukazinguana kabisa. Lakini Sevia anawajibu kwa dharau, mimi simfahamu huyo mwanamke anaitwa Whitney, kama vipi nipotezeeni. Malife na wenzake wanaendelea tena kumzingua Purity. Hizi assignment unataka kuzifanya tena uzifanye kwa haraka na kwa usahihi mkubwa, tunatakiwa kupata maksi nyingi sana. Unasoma hapa kwa ajili ya scholarship, kwa hiyo unatakiwa tukutumie vizuri. Wakati haya yote yanaendelea, Sevia alikuwa anayaona. Mshua wake Sevia anaonekana anaumwa, lakini anamficha mwanaye, hataki kabisa ajue kuhusu hilo. Wakiwa mezani, mshua anazidiwa, ikabidi daktari apigiwe. Daktari anamwambia Savi kwamba mshua wako yuko poa, lakini amefanya kazi kwa muda mrefu, anatakiwa kupata muda mrefu sana wa kupumzika. Kupumzika kwake ni jambo la muhimu sana, na hakikisha kwamba unalisimamia hilo. Savi anaonekana akiwa na hofu sana, maana alishampoteza mama yake hapo awali. Huku anaonekana Purity akiendelea kuzifanya zile assignment ambazo aliachiwa na Malife pamoja na rafiki zake. Huku Malife bado anaonekana akimsumbua Whitney, anaambiwa kwamba mimi na mtu wangu, kwani hunielewi? Lakini wasichana wako wengi sana hapa chuo, naomba utafute mtu mwingine, mimi nampenda Sevia. Na Sevia anapita muda huu hapo hapo, akitaka kumuita hivi, Sevia anamkataa, anampita kama hamjui. Malife na Sevia anarudi nyumbani na mkuta mshu wake bado anaendelea kufanya kazi. Anamwambia baba, uliambiwa upumzike, lakini hutaki kabisa kumsikiliza daktari. Mshu wake anamwambia vitu vyote vinatakiwa kufanyika kila siku katika kampuni. Kama unataka niache kufanya kazi, hakikisha unasoma kwa bidii, alafu mwisho wa siku uchukue nafasi yangu kama CEO. Ukifanya hivyo, basi na mimi nitaanza kupumzika. Huku Whitney anamfuata Sevia, anakataliwa, watu wanaanza kumcheka, lakini bado hakomi tu. Sevia anaondoka na kwenda kukutana na mwanaye kwa ajili ya kumfanyia assignment. Huku Whitney kila siku anaenda kwa kina Sevia, lakini mwana hamtaki kabisa. Nina demu wangu yupo Ufaransa, kwa hiyo mimi na wewe hakiwezi kuwa kitu chochote, fanya issue nyingine tu. Demu anamkumbusha kitu ambacho kilitokea last time usiku. Sevia hakuwa na namna, ikabidi aishi naye kwa siku hiyo. Darasani Whitney macho yake yapo kwa mshikaji muda wote, amsikilize kabisa mwalimu. Then mwalimu akabidi amuulize swali, hajui nini ajibu. Baada ya klasi anamsubiri mshikaji kwenye gari warudi wote maskani. Mshikaji anaingia kwenye gari then anamwacha anaondoka. Savi anaongea na simu na yule mpenzi wake wa Ufaransa. Anafika Whitney, unanidhalilisha mbele za watu, kwani mimi nikoje Savi? Unanichukuliaje?
Nakuja kwenu mwambie walinzi wasiniruhusu niingie ndani. Kwa nini lakini? Demu anaongea sana, mshikaji anamsikiliza tu, hajamjibu chochote then akaondoka. Huku Purity kafanya assignment zote za Malifa pamoja na washikaji zake, then akawapelekea. Xavier ili kumtoa pale akamchukua Purity, akampeleka mpaka anapokaa. Asubuhi yake akamfuata tena pale hostel, then akaenda naye mpaka shuleni akiwa yeye na rafiki yake, maana alimwahidi kwamba atamsaidia. Akiwa shuleni tunamwona Xavier akiwa anajisomea, lakini vitu havipandi kabisa. Purity akafika pale, ikabidi ampe kiti akae. Najaribu kusoma lakini hakuna anachoelewa. Kila nikisoma vitu havipandi kabisa. Kwani wewe unasomaje? Maana kila swali darasani lazima ulijibu vizuri. Natamani niwe kama wewe. Then demo akajitolea, nitakufundisha baadhi ya topic kama utataka. Ratiba yake ikabadilika kabisa. Jamaa kila siku ilibidi asome na Purity ili aweze kuwa vizuri darasani. Siku baada ya siku mshikaji msulu unazidi kukolea, anasoma kinoma. Kuna muda anasoma mpaka anasinzia mwenyewe. Nyumbani anaonekana akisoma pia. Kila siku jamaa ilibidi aripoti kuhusiana na kitu gani amekisoma usiku kwa Purity. Wakati Savi anampitia Purity waelekee shuleni, wanakuja Malife pamoja na wenzake, wanataka kuanzisha ugomvi hivi. Lakini kilichotokea hapo ni kwamba Savi aliwachakaza kinoma. Huku tunamwona Whitney akiwa anamfokea Purity, sitaki uwe karibu na Savi, mbona huelewi? Hebu tafuta mtu wa muonekano wako. Savi anafika pale na kumkataa, wewe sio mtu wangu, alafu acha kumsumbua dada wa watu. Then akamtumia kiasi fulani cha pesa, akamwambia naomba usinisumbue, naomba uondoke hapa. Kipindi anamrudisha Purity nyumbani, Savi akampatia zawadi ya simu, akamwambia ukiwa na tatizo naomba unipigie. Mshua anapata taarifa kuhusiana na ugomvi uliotokea shuleni. Savi ikabidi ampange mshua wake kuhusiana na issue ya Purity kwamba kuna jamaa wanamzinguaga sana, mimi nikaona leo iwe kikomo, ikabidi nipigane nao tu, nisamehe sana baba, sijaenda shule kupambana. Mshua wake anamuelewa na kumwambia baadaye tunaenda kucheza gofu, natamani twende wote, lakini jamaa anakataa, anamwambia itabidi nibaki kusoma, mitihani imekaribia. Mshua wake ikabidi ashangae sana, kijana amebadilika na kuanza kupenda shule. Huku mshikaji wake Malifa amemfuata mshikaji na kuanza kumuelezea kuhusiana na issue ya kupewa suspension, maana wameonekana ni kikundi cha wakorofi sana pale shuleni. Malifa anabadilika na kumwambia mshikaji kwamba inabidi tusome, tumekuja shuleni kusoma, tumecheza sana vya kutosha, inabidi sasa tubadilike ndugu zangu, tusome mwanzo mwisho. Kama mtaki kubadilika basi mimi ndo nakuwa wa kwanza, sitaki tena kufanyiwa assignment, nimekuja kusoma basi niacheni nisome, nimeacha kabisa mambo ya ubabe. Kuanzia leo mimi na hichi kikundi ni mwisho, naanza kujisomea. Yule jamaa nimfanyia assignment Savi akafika, anamwambia mshikaji, nipe daftari lako nikafanya assignment, lakini usisahau kunipa hela yangu. Savi anamwambia mimi nishafanya assignment kitambo sana, sasa hivi nafanya mwenyewe kaka, nasoma alafu nimebadilika. Huku Savi anamwambia Purity, inabidi ubadilike kidogo, natamani uvae kama wanavyovaa watu wengine, natamani upendeze pia. Sijaribu kukubadilisha, ila naona ukibadilisha muonekano utazidi kuwa mzuri. Kuna kitu nimekununulia, naomba ukivae. Savi ikabidi ambadilishe Purity. Anaonekana kwa namna tofauti sana kutokana na ile gauni alilolivaa, lakini demo anamwambia kwamba samahani, siwezi kuja shule wakati nimevaa hivi, nitavaa vile ambavyo nimezoea. Whitney akiwa anaongea na rafiki yake, mara anafika Malife. Anakuja kugundua kwamba rafiki yake anatoka na Malife. Rafiki yangu, unajua kwamba Malife alikuwa ananifuatilia tangu mwanzo, kwa nini umetoka naye sasa? Malife hakuwa na cha kumwambia, akabidi aondoke na yule rafiki yake. Mwisho wa siku anajikuta Whitney amekosa kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Huku naye Savi anaamua kuachana na yule mpenzi wake wa Ufaransa, anaongea naye kupitia simu then wanaachana. Huku kwenye ubao wa matokeo, Savi anaogopa kabisa kuangalia matokeo yake, maana ni kwa mara ya kwanza amefanya kila kitu kwa kutumia akili yake. Anaogopa kuangalia kwamba je, ameharibu au amefanya vizuri, lakini mwisho wa siku kuja kusogea na kuja kujiona amepata alama nzuri, akafurahia sana pale akiwa na Purity. Mwisho wa siku pale Savi ikabidi akubali kwamba ana fall in love na huyu mwanadada, basi ndo penzi lao likaanzia hapo. Baada ya matokeo, Savi ikabidi ampeleke Purity mpaka kwa Mshua. Mshua akafunguka mambo mengi kuhusiana na mwanaye, amebadilika sana na nimeshangazwa sana na matokeo yake. Na kushukuru sana Purity, umekuwa mfano mzuri sana kwa mwanangu. Mwisho Mshua anamwambia kwamba Savi, nimekuteua kuwa CEO, maendeleo yako yamenifurahisha sana na imani unaweza kusimamia hii kampuni, na kwa kuwa rafiki yako huyu pia ana akili sana, basi naye atapata nafasi katika kampuni. E bwana, usisahau kubonyeza alama ya subscribe na kubonyeza notification bell ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata matukio yote yanayoendelea hapa. Na mimi ni The Little Man, Desmo Place, Captain of Blacksmith, Mansur.